Ndugu, karibu sana. Leo ninakuonyesha kinanda kingine ambacho ni kipya kabisa unavyokiona hapa, bado kipo sokoni hakijanunuliwa hiki. Hiki kinanda kinaitwa AR 100 au AR 100. Yaani ukikiwasha tu, hiyo hapo ndio default voice yake, yaani sauti zake ndio hivyo. Umeona hapo hujafanya chochote. Sauti hizo zinazolia zimetokana na sauti hizi hapa. Kuna lower keyboard na upper keyboard, zinaitwa flute sound au tibia au theater, ndio hizo sauti hizo. Na hizi sauti huku kwenye sehemu ya ensemble. Ensemble maana yake ni mkusanyiko wa sauti zote. Hii sehemu zipo kwenye sehemu ya organ. Kwa hiyo inamaanisha kuna sauti nyingine zinapatikana huku. Kuna, umeona kama kuna lower keyboard na kuna lower keyboard sauti ya kwanza na kuna lower keyboard voice 2. Ambapo hizi sauti ukizichanganya hapo unatoa sauti na hapo unatoa sauti moja. Alafu unakuja kujumlisha na lead. Kwa hiyo hapo inakuwa kama EL9, umeona eh? Kama EL9. Alafu huku kuna upper keyboard, alafu kuna lower keyboard ambapo sauti za juu namba 1 na sauti za juu namba 2. Nazo ukizijumlisha pia unaweza ukaziwekea na lead voice. Umeona eh? Kwa hiyo ukija hapa kwenye hii mpangilio wake wa ensemble hapa, utaona kwenye lower kuna lower 1, lower 2 na lower organ. Lower organ ndio hizi hapa. Umeona eh? Lower voice 1 ni huyu hapa. Lower voice 2 ni huyu hapa. Wameonyesha kabisa na rangi, kila sauti inaendana na rangi zake zilizoonyeshwa huku. Ukija kwenye upper, yani sauti za ngazi hii, kuna upper voice 1 ni hizi hapa, zina rangi yake kama orange orange. Kuna hizi hapa voice 2 zenyewe zina sauti kama ya njano njano hivi. Umeona eh? Ndio hizi. Alafu cast lead voice zenyewe zinakuwa zina rangi kama ni nyekundu nyekundu fulani hivi. Ya, zinaenda kwenye rangi ni nyekundu nyekundu inaenda hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu kuna pedo ya organ ambayo zinajitegemea kama default ya sauti hizi hapa, umeona eh? Yaani sauti ya hizi za fruit voices nayo inajitegemea kivyake. Umeona? Alafu kuna pedal voice 1 na pedal voice 2 ambazo ni hizi hapa. Kwa hiyo unaweza ukatumia pedal voice 1 na pedal voice 2. Lakini haimaanishi hizi sauti unavyoziona hapo ndio zimejitosheleza. Ni kama EL9 vile unavyoiona. Umeona hapa? Kuna kinamba moja. Hii namba moja inamaanisha humu ndani mna masauti mengi sana humu. Ukiingia kuna masauti ya banjo nini nini nini. Ukiingia hapa na hapo utakuta kuna sauti sijui solo flute nini. Kwa hiyo kila sehemu humu ukiingia kuna mamilioni ya sauti. Umeona eh? Hiyo haitoshi. Umeona huku ukienda huku kuna sehemu imeandikwa registration organ preset. Inamaanisha hizi ni preset za organ mbalimbali zinazotumika katika dunia hii. Kila nchi wana modify wanakuwa na organ ya namna yao kulingana na muziki wao. Kwa hiyo kimfano ukibonyeza theater US home organ, umeona eh? Kwa hiyo kinanda kina mavitu mengi sana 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 sana. Mfano sasa ukitaka utengeneze sauti nzuri, kwanza tuanze kwa kutumia hizi combination hizi za hapo unazoziona. Ukitaka utengeneze sauti nzuri kwenye kinanda hiki, cha kwanza kama unatengeneza ngazi ya juu hii hapa hii, inamaanisha hizi zote unaweza ukaziweka default hizi fruit voices. Kwenye vinanda vingine imekaa kama equalizer. Kwa hiyo ukipiga hapa, umeona? Umeona hailii. Ili ilie utaminya, utaenda kwenye organ, itawaka organ ambayo inaonyeshwa na rangi nyeupe nyeupe inayoenda kwenye blue fulani hivi. Ukiminya itakuja hivi. Utamweka labda nani hapo, utamuequalize. Utaweka ile level unaona inafaa. Analia vibaya, nitamweka hapo.
Huyo anakuwa mkali, umesikia? Kwa hiyo anafaa huyo mmoja. Ukishampata huyo sauti namba moja huyo ambayo inatokana na hizi organ hizi hapa, basi unaweza ukaja ukachanganya na sauti nyingine za hapa keyboard ambazo zinaonyeshwa na sauti namba moja, hapa voice namba 1, hapa voice namba 1. Kwa hiyo ukaenda kwenye sauti ya orange huku ukachagua labda unataka sauti ya string, mfano ukaenda string, chamber string. Ukija hapo pia kuna kubonyeza ili uende ukachague isikike kwa oktava ipi. Huku pia lazima uiwashe hapa taa yake. Usipoiwasha hapa kwenye ensemble haiwezi ikalia. Umeona ishasikika kule. Pia unaweza kuwekea effect mbalimbali, mfano tremolo. Ukishampata huyo, utakuja pia kuna voice 2, voice 2. Voice 2 ni huyu wa hapa chini huyu. Unaweza ukaja ukachagua sauti yote, labda unataka hata organ, pipe, theater organ, ukaibonyeza mara mbili alafu itakuletea hii hapa. Kuna hii ya kuongeza brilliant au ukali wa sauti. Umeona, ukimaliza hivyo kadhalika utafanya sauti ya kwenye ngazi ya chini. Utakuja lower, utakuja kwanza kwenye lower organ. Lower organ ni sauti hizi hapa, hizi unazoziona hizi ambazo zinatokana na flute au tibia voice. Umeona, utaenda hizo utaziseti, ukiwasha italia, usipowasha hakutalia kitu. Ukiwasha utaequalize, utapata kasauti yako. Baadaye ukimaliza utamwasha lower voice 1. Utaenda huku utamchagua sauti unayotaka kumchanganyia kwenye lower voice 1, labda unataka huyo pipe organ. Ukishampata unakuja lower voice 2, labda unataka umweke labda organ mwingine au unataka uweke hata string, utaenda utachagua aina ya string unayoitaka wewe mwenyewe. Zipo synth string. Umeona hapo tayari ushamaliza kuseti sauti. Kwa hizi nyingine huku zinaonyesha kama nilivyo tu, unaweza ukachagua sauti ya registration menu, maana yake ni sauti zilizoingizwa katika kinanda hiki. Registration menu kwenye kinanda cha nani cha EL9 na EL900 na vingine vile vya EL utakuta imeandikwa registration memory hapa. Registration menu, yaani sauti zilizowekwa kwenye kinanda hiki, zilizofanywa registration kuingizwa katika kinanda hiki, ndio inamaanisha hii hapa. Organ mbalimbali, orchestra mbalimbali, yani orchestra muziki mbalimbali, sauti mbalimbali za vifaa mbalimbali vilivyoko duniani ndio orchestra preset, umeelewa? Kuna symphony orchestra, balloon, kuna Latin traditional, kuna nini. Kwa hiyo vipo vitu vya namna nyingi sana, mpaka na ngoma na big band, jazz na kadhalika, umeona eh? Kwa hiyo hiyo ni jinsi ya kukijua kinanda hiki kwa ufupi. Pia unaweza ukaweka na biti. Ukiweka na biti nikikata kwa chini inakataa. Kwa nini? Lazima uje hapa, kuna sehemu hapa imeandikwa display select. Ili ilie lazima niende nikaseti foot. Niende kwenye foot, afu niende kwenye rhythm, afu niende kwenye stop. Umeona? Niende kwenye stop. Nahisi unaona hapa. Nahisi unaona. Kwa hiyo nikiminya kwa chini utasikia hivyo. Nikitoa itakata kwa chini kwenye ule mguu. Fill in nakuwa naziwekea hapa. Nikiweka kwenye fill in inamaanisha nikiweka. Umeona eh? Hapo nahisi unanielewa. Kwa hiyo nikienda kwenye stop nitazima kwa chini. Nikitaka kitu kingine pitch, mfano Mimi nataka ni transpose. Kuna option mbili za kutranspose. Option ya kwanza ya kutranspose ni hii hapa. Hii unayoiona hapa. Hii hapa unayoiona hii. Transpose, una transpose, ukitranspose nikirudisha ili iwe default inatakiwa pasiwe na rangi rangi nyekundu yoyote kama hivyo. Iwe tu hivyo, umeona eh? Alafu option nyingine kuna option ya pitch hapa. Umeona hii? Ukiweka hapa pitch, angalia kwenye screen kinachojitokeza. Kuna transpose nyingine huyu, hii ina transpose mpaka 6 kama EL. Umeona eh? Kama kawaida. Alafu pitch, kinanda chako kinatakiwa kilie kwenye pitch ya A sawa sana 440 hertz. Inamaanisha vinanda vyote ulimwenguni vimesetiwa kwenye ufunguo A, lazima iwe hivyo. Kama kinanda kisipokuwa hivyo, mfano kikawa namba nyingine, inamaanisha ukivipiga utavitapishana, utakuta kinanda hiki ufunguo ule ule unapishana na ufunguo mwingine. Lakini kuna sehemu nyingine ukitaka utengeneze ngoma drum. Drum tunatengenezea wapi kwenye kinanda hiki? Drum unaminya sehemu ya accompaniment. Accompaniment program utabonyeza hapo. Ukibonyeza itakuletea hivyo. Umeona eh? Ikikuletea hivi, maana yake kama unataka utengeneze ngoma sasa, utaweka mfano unataka ngoma ya 2/4, utaenda kwenye sehemu ya 2/4 hapo. Ukitaka ya 3/8 au ya 3 3 ya 8 utaenda hapo, 4 ya 4 utaenda hapo, 5 ya 4 utaenda hapo. Ukishatengeneza hapo, unataka hiyo huo mzunguko wako uende nani ngapi? Iende mizunguko mingapi? Mfano umeona? Au mfano yaani mzunguko wa kwanza unaweza kutengeneza kwenye ngoma ukaenda tin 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 tin, ndio maana yake. Kwa hiyo utakavyochagua hapa inamaanisha mzunguko wa kwanza unaweza ukautengeneza ngoma ikatofautiana na mzunguko wa pili. Hiyo measure maana yake nini? Yaani baa, unataka uende baa ngapi? Huo mzunguko wako ngoma iende tu baa moja tin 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 tin, jirudie hivyo au tin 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 tin. Umeona eh? Ndio maana ya kuchagua hiyo. Umeona eh? Kama ngoma za traditional nyingi lazima uende. Alafu ukitaka kuna vile visehemu sasa unataka ukishatengeneza nani sauti yako nzuri, unataka ngoma yako sasa, unataka utengeneze ngoma yako nzuri, inamaanisha unataka uende sehemu hapo imeandikwa edit. Kwenye edit itakuletea hizi kama zile za EL. Kama mfano ka sehemu kaka kaka, inamaanisha utapigia kwenye huyu hapa. Kama ni kiki tu utapigia ka ka ka, kwa hiyo utaweka hapa. Kwa hiyo utaangalia hizi option hizi, wewe unataka utengeneze kwa style gani. Lakini ukitaka utaenda sehemu ya edit ndio utatengeneza beat yako. Ukishamaliza kutengeneza beat, utaenda sehemu ya save. Save, afu utachagua user unaotaka kusave, labda user number 1, afu utasema okay. Hapo utakuwa tayari umeshamaliza kusave hiyo nani yako. Umeona eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo ni sehemu ya nini? Hiyo ni sehemu ya nani? Hiyo ni sehemu ya jinsi ya kutengeneza ngoma na jinsi ya kuisave. Na kuna sehemu za kutengeneza main nani volume, kuiwekea reverb hiyo beat. Kuna sehemu ya panning, unataka hiyo beat yako mfano iende kushoto, labda kile kabla chichi chichi kiende kushoto au kulia, utaenda hivyo. Umeona eh? Umeona? Kwa hiyo ukishindwa wewe unaviweka tu vyote center. Umeona? Cha juu cha kupeleka kulia na kushoto, alafu cha chini cha kupeleka, yaani vyote vinapeleka, si umeona eh? Umeona eh? Umeona eh? Kwa mambo ni very simple. Kuna sehemu nyingine hapa imeandikwa disk. Sehemu kama umeweka floppy disk yako, floppy disk inakaaga hapa. Kama umeweka floppy disk basi utaingizia kwa hapo. Kama hujaweka floppy disk basi haina haja kutumia hapa. Kuna sequence hizi sitaki kuelezea sana, maana zinachanganya mpaka siku nikae vizuri niamue video kwa ajili ya hiyo tu. Voice edit, ukitaka uedit voice utaingia hapo kama kawaida. Shift kama kawaida vile vya EL. Effect, jinsi ya kuweka effect za sauti zote zilizopo humu ndani au sauti moja moja, ndio hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza hapo Itakuwa kinanda umeshamaliza. Kuna sehemu nyingine huko kuna taa nahisi mnaona, ukitaka isiwake utazima tu kwa hapo. Umeona eh? Hapo kuna single finger, kuna finger decode, kuna custom kama vinanda vingine tu ulivyozoea. Kinanda kinapiga finger tindili kwing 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 kwenye ngazi ya chini. Ni unasetia hapo, umeona? Kwa hiyo ndugu, hii ndio jinsi ER jinsi ilivyo AR 100. Sehemu za kuseti huku chini zipo kama kawaida, M memory plus, afu unachukua na hiyo namba unaotaka kusevia. Baada ya hapo utakuwa kinanda umesha kiseti vizuri kabisa. Umeona jinsi kinanda kilivyo na mkao mzuri. Ni kinanda kizuri sana. Kwenye baadhi ya majimbo, mfano jimbo la Tanga, St. Anthony wa Padua pale kanisa kuu, ndio kinanda kama hiki kipo. Pia kipo kinanda cha Msewe pale Ubungo, kipo kinanda hiki. Pia kinanda hiki kinapatikana parokia kama Msimbazi pale, pia wanacho kinanda kama aina hii. Umeona eh? Ni kinanda kizuri sana.